Umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki, pia naambie sasa hivi tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wowote, kama asubuhi, na pesa zozote watazozitaka tuta.
Yote kwa yote bwana, siku ya leo bwana, tupo hapa tunajua kabisa kuwa mambo yamewaka kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Mama yake Zuchu pia amezungumza kuhusiana na swala zima la Zuchu na amezungumza mengi sana, lakini bado nadhani kuwa umesikiliza sauti hapo mwanzoni. Diamond Platnumz kwa siku ya jana yuko na Zuchu, inaonekana picha moja nzuri sana na collab ambayo walifanya kwa pamoja, wakazidi kuhakikisha kuwa wanatengeneza bato ambalo ni la kawaida. Jux aliwaalika kwenye party yake ambayo aliandaa, akawa anatumbuiza wimbo wake Ololufemi, na Diamond Platnumz pia akatoka pale akapanda jukwani. Alipofika jukwani akapewa mic, alafu akasema kama kupenda bora aendelee kumpenda Zuchu wake kawaida, na maisha mengine yanazidi kuendelea. Tetesi zilikuwa nyingi sana baada ya picha zake kusambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha ndugu yetu Diamond Platnumz yeye akiwa na mwanamke mwingine, na hicho ndio kitu ambacho kiliwaumiza wengi na wakawa wanamfuata Zuchu na kumuuliza mengi. Lakini mama, kama ulivyomsikia hapo mwanzo, amesema yupo tayari kununua ugomvi, maana kwamba watu ambao wanamfesi binti yake na vitu kama hivyo, yuko tayari kuwafuata na kuhakikisha kuwa anawafesi uso kwa uso na kuwajibu wale watu ambao wanaonyesha bad behavior kwa mtoto wake. Sasa mimi hapa kitu ambacho kimenifurahisha sana ni kwamba nimeona jinsi ambavyo mafansi au mashabiki wamelipokea lile swala, wanasema kuwa hao watu hawaachani, bora waachane kwenye bora sisi tuwaache wao, sio kwamba wanataka kuachana, bora sisi ambao ni mafans tuwaache waendelee na maisha yao. Lakini sio hivyo tu, Zuchu kama Zuchu tulipata za ndani kabisa kuhusiana na jinsi ambavyo aliahidiwa kupelekewa mahari. Hatimaye tukaona Diamond Platnumz ameahirisha swala lile kwa sababu ya wazazi wake na ndugu jamaa na marafiki kukataa kwenda kupeleka hivyo vitu, na hivyo ndo swala ambalo lipo. Lakini sauti ambayo umesikia hapo akizungumza mama yake, umemsikia vizuri sana akizungumzia swala la Zuchu kama anaweza kuondoka WCB, wanaweza kulipa hela ambayo Diamond Platnumz ataitaka, kwa hiyo watamlipa alafu aishie zake. Lakini kwa mapenzi ambayo nimeona jana, sijajua ni mapenzi kwenye kamera au la, lakini yote kwa yote tunazidi kusema kuwa penzi lao linazidi kuendelea mdogo mdogo. Lakini kwenye verse pale unaweza kusikia anakwambia kama kupenda bora aendelee kumpenda Zuchu, na kweli anazidi kumpenda, na walicheza kwa pamoja, walitoka kwenye gari kwa pamoja wakiwa wameshikana mikono huku wakituonyesha kabisa kuwa hivi na hivi. Lakini penzi lao ni penzi ambalo kila mmoja ana mipango na mwenzake, simple and clear, kwa sababu Diamond Platnumz anaamini kuwa akikaa na Zuchu, Zuchu hawezi muomba kodi ya nyumba, Zuchu hawezi muomba hela ya gari, Zuchu hawezi kumuomba chochote, kwa sababu Zuchu anaingiza hela nyingi pia, na yeye ni msanii ambaye ana followers wengi au ana subscribers wengi YouTube pale. Kwa hiyo hela inaingia na hela imo. Kwa hiyo ana advantage ya kufanya mambo yake bila kuwa na stress kuwa mke wangu ana hela kusuka, mke wangu ana hela nini, na hela ikitoka, hata kama anampa hela inatoka kwenye lebo moja kwa moja kwenda kwa mpenzi wake, na sio kwamba anatoa hela kwenye lebo bado ampelekee mtu mwingine nje. Hicho ndio kitu Diamond Platnumz alishindwa kuifanya kwa sister ambaye alipita hapo tetesi nyingi, alikataa kumlipia kodi kwa vitu kama hivyo. Lakini ukija kuangalia yeye si yeye tu peke yake. Elon Musk mwenyewe tajiri mkubwa duniani, yeye anakataa kutoa hela ya matibabu. Just imagine. Alafu wewe unakuja kujidai una vihela vyako 2000 3000, alafu unampelekea dada wa watu, anaenda wapi, anaenda wapi. Sometimes hawa ndugu zetu hawariziki, yani unaweza kumpa hivyo na baadaye ukatemwa kawaida. Lakini bana, hiyo ndio story ambayo inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Utapata nafasi ya kusikiliza sauti hapo na utajua kabisa nini ambacho mama yake Zuchu anakimaanisha kutoka moyoni kuwa yuko tayari kununua ugomvi. Wewe hapo angalia usije kukuta na comment ujinga kwenye video za Zuchu, mama yake atanunua ugomvi dakika 2 na utashangaa umekuwa wa kwako.
Kama umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki, pia naambie sasa hivi tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wowote, kama asubuhi, na pesa zozote watazozitaka tuta. Hujaniudhi, unachofanya unajifanyia mwenyewe, lakini tafadhali nakwambia, nimeona huku kwenye YouTube ukasema oh, sijui wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini, wanachofanyiwa kitu gani? Mnafiki mkubwa! Nani aliyokuambia maneno? Nataka nimjue, niambie nani aliyokuambia, nimwendee mimi. Wanachofanyiwa kitu gani? Na wewe Uzura, niambie aliyekwambia, nimwendee uso kwa macho. Nimechoka.
Na nataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu kila siku kumnanilia mwanangu. Hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kuzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote naliwe, nitawaendea hewani.